Narudia sehemu ya pili ya aya hii. Shaba hiyo ilikuwa ni ya vioo vya wanawake wenye kutumika waliokuwa wakitumika mlangoni mwa hema ya kukutania. Bwana Yesu asifiwe sana. Nianze na kuuliza swali. Kati yenu kuna mama ambaye hana kioo cha kujiangalia usoni? Eti yupo? Unajua ninyi mnaweza kukosa sabuni, ukakosa nini, lakini kioo hapana. Na sio ninyi tu, hata kina mama wa zamani. Ni jambo ambalo walilitilia umakini, na umakini wenu unaonekana tangu ndani ya familia. Sababu wanaume wengine tuko rafu, najua. Hey, wanaume wengine mpaka ashikwe shati ya mwanamke kwamba hilo shati leo halivaliki. Ulilivaa juzi, jana, tena leo sema mbona ni safi ile niache, asema unamshika. Mnajali sana watoto, hii nguo itoe. Mimi naweza kukaona tu akaondoka nayo, anarudi, anarudi, lakini wewe mama wa nyumba unasema hapana. Sehemu tuliyosoma ni sehemu ambayo Musa amepewa ramani na Mungu ya kutengeneza hema, sehemu ambayo watakutana na Mungu. Musa alipotoka mlimani amepewa ile ramani, akaanza kutengeneza, akaita watu. Ukisoma sura ya 33, Mungu aliweka mpaka hekima ndani ya baadhi ya watu ili wajue hata kuchonga vitu vitakavyowekwa ndani ya hema. Lakini katika sura ile ya 38 wanatengeneza birika la shaba. Tunaita birika, lakini ilikuwa ni beseni likubwa, beseni kubwa ambayo kina mama waliokuwa na hudumu ndani ya hema wanakuja kuweka maji. Wakijaza lile maji, wale makuhani kabla wajaanza huduma wanachota maji, Waislamu wanajitawadha, sawa? Na wao wanasafisha miguu, mikono, nyuso ili waingie patakatifu kumhudumia Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kile kikatengenezwa, lakini wakina mama wakaona hiki kitu kina mapungufu. Hakuna mtu na watu wanaoweza kuona mapungufu makubwa ndani ya hekalu kama kina mama. Kina mama ndio wanaona mapungufu yaliyomo hekaluni, yaliyomo ndani ya kanisa. Hata wapigaji wa muziki hao wanapiga tu, vyombo viko hapo, lakini kina mama wao wanajua tu kwamba bado kitu fulani hakipo hapo. Sasa kina mama hawa wakaja kuona kwamba ndio makuhani wanakuja wanatawadha yale maji, lakini wanajiangaliaje? Kina mama wakatoa vioo vyao. Unajua kwao ni vya thamani. Nimesema hakuna mama anayeweza kukaa bila kioo, lakini wakaona kuliko sisi kuvitumia afadhali vikatumike hekaluni. Wakatoa vioo vyao, wakaambia wanaume kwamba sasa viwekeni kwenye hili libirika hili, viwekeni ili vikiwa mle, maji yakiwa mle, hawa makuhani wakijiangalia wanajiona hata nyuso zao zinaonekana safi, ndio wanaingia hekaluni kuhudumu. Jambo la kwanza ni kwamba walitoa vitu vyao vya thamani vya moyoni, ni vya kwao, lakini wakavitoa ili vikafanye kazi ya Bwana. Jambo la pili, waliona kuna mapungufu, wakasema haya mapungufu ni sisi wakina mama tunaweza kutoa haya mapungufu, kuyaondoa. Nazungumza na ninyi asubuhi ya leo. Maandiko yanasema katika Yeremia kwamba siku zinakuja, ninyi akina mama, kwa njia iwayo yoyote ya maombi, ya kujitoa nguvu zenu, ya kutoa mali zenu, mtalibeba kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa njia zote. Akina mama hao waliona mapungufu yaliyokuwa hekaluni, wakatoa vitu vyao vya thamani. Ni wakati wa ninyi akina mama kutoa muda wenu, kutoa maisha yenu, kutoa kile mlicho nacho kwa maombi, kwa njia yoyote ile, kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi ndio mna uchungu wa kanisa. Vijana wanapoharibika, Biblia tena inasema katika Methali kwamba eti mwana mpumbavu ni mzigo wa nani? Kwa nini usiwe wa baba? Maskofu anaitwa Eliud Eliasafu, haitwi Eliud Rabi, lakini akiwa mpumbavu mzigo ni wako. Maana yake mna wajibu, ni wajibu wenu wa kuona mapungufu yaliyomo kanisani na kuyatengeneza. Usiyatengeneze hujamwambia Bwana. Swala la kwanza ni maombi. Wakina mama wanaokesha kwa ajili ya kanisa. Na unapokesha kwa ajili ya kanisa, Mungu atakuonyesha yale mapungufu yaliyomo kanisani. Ushirika wenu utalifanya kanisa lisimame. Ushirika wenu utalifanya kanisa lijulikane. Maisha yenu mazuri yatalifanya kanisa lijulikane kwamba hili ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nishukuru Mungu kwa muda huu ambao umeutoa, kwamba mmewaleta akina mama viongozi wetu hao wamekuja ili watufundishe kile ambacho tunachotakiwa kukifanya ndani ya kanisa. Na sisi kazi yetu ni kuzingatia, kuelewa kile ambacho wanahitaji, wanatufundisha, tukitendee kazi ili kanisa letu liwe kanisa linalokubalika mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Mkifanya hivyo, Mungu awabariki sana. Amen.
Makofi hayatoshi kwa Yehova. Wanawake, wanawake gani lakini? Basi Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru. Mwenyekiti wa jimbo wanawake, basi mnaweza kuendelea. Naomba msimame niwape mikono viongozi wa taifa.